Hola, katika sehemu hii ya 10 nataka tuangalie hili neno la Kristo lina nini? Yani kwanza lina contain nini? What is included in the word of God? What makes the word of God? Nini kinachofanya neno la Kristo? Naweza nikaongeza kidogo kwa kuelezea zaidi kwamba kuna watu wengine wanasema sasa kwamba neno la Kristo ndio mwisho, yani that is the end of the spiritual realm, yani ni neno tu. Kuna mtu nilikutana naye akawa anasema kwamba nilimsikia actually, sikukutana naye, nilimsikia akisema kwamba ulimwengu wa roho ni neno tu basi, yani neno tu, hata Kristo ni neno, hata Yesu ni neno tu, yani mwisho wa Yesu ni neno. That's not true. Yani neno ndio mwanzo, ndio tusemeje, ndio mwanzo wa sisi kuanza kuya access mambo yaliyopo katika ulimwengu wa roho, yani kuanza kuwa na uhusiano na mambo yaliyo katika ulimwengu huo wa roho. Ulimwengu huo wa roho una mambo mengi, una uzoefu mwingi ambao hauwezi kuwa contained na akili zetu, na hata na ulimwengu mzima hauwezi kuya contain mambo hayo yaliyo katika ulimwengu wa roho kikamilifu. Kwa hiyo tutaona kwamba neno sio mwisho wa roho. Neno ni mwanzo kwa sisi kuanza kujiunga na mambo yetu yaliyopo katika ulimwengu wa roho. Nitasoma Zaburi ya 19 mstari wa 7 mpaka wa 10, itatueleza kwa sehemu kidogo kitu gani hili neno ukiligawanya neno la Kristo lina mambo gani. Zaburi hii, lakini pia Zaburi ya 119 yote ni zaburi ndefu, ni kitabu kirefu kuliko vitabu vyote kwenye Biblia, yani kina chapter, kina mistari mingi kuliko kitabu chochote kwenye Biblia. Utakuta ameelezea lile neno la Kristo lina compose kitu gani, yani what makes the word of God. Kiurahisi hapa katika Zaburi ya 19 itatusaidia kwamba aha, kumbe neno la Mungu tunapolisoma kuna vitu tuvitafute nini. Haya, sikiliza sasa. Anasema sheria ya Bwana ni kamilifu, sheria ya Bwana ni kamilifu, huiburudisha nafsi. Ushuhuda wa Bwana ni amini, humtia mjinga hekima. Maagizo ya Bwana ni adili, hufurahisha moyo. Amri ya Bwana ni safi, yatia macho nuru. Kicho cha Bwana ni kikamilifu, kinadumu milele. Hukumu za Bwana ni kweli, zina haki kabisa, ni za kutamanika kuliko dhahabu, kuliko wingi wa dhahabu safi. Tena ni tamu kuliko asali, kuliko sega la asali. Kwa hiyo neno limegawanyika. Hapa ninakuwekea kwa uchache. Ukienda kwenye ile Zaburi ya 119, kila mstari una kitu kimoja ambacho kinamaanisha kwamba hilo ni neno la Mungu. Sasa kitu cha kwanza hapa tunachokiona ni kwamba ni sheria, yani mwongozo. Mwongozo wa Bwana umekamilika na huiburudisha nafsi. Kwa Kiswahili inasema huiburudisha nafsi, lakini tafsiri nyingine ina maana kwamba huifanya nafsi irejee katika original state yake, jinsi ilivyoumbwa hapo mwanzoni. Nafsi ya mtu imebomoshwa na mambo mengi sana ambayo amekutana nayo kwenye maisha. Kwa uzoefu wa mtu katika maisha haya umemsababisha awe amepinda, yani nafsi yake imepindwa, imepinda kweli kweli. Mawazo yake, kuna mahali Mungu anasema mawazo ya mwanadamu yamekuwa mabaya tu. Nimetangulia kusema mahali fulani kwamba kwenye Isaya sura ya 55 pale anasema mawazo yangu sio mawazo yenu, wala njia zangu sio njia zenu. Yaani mawazo yenu yamebadilika, yamekuwa maovu na yanaendelea kuwa maovu tu. Sasa mawazo yanakaa katika nafsi. Nafsi ndiyo nafsi inajumulisha mawazo, fikra, maamuzi, hisia, utashi na dhamira. Hivyo vyote vimeharibika kwa sababu haviendani, sio vile vilivyotoka kwa Mungu.
Yaani mtu kapokea utashi kutoka sehemu nyingine. Yaani kapokea chanzo cha utashi. Utashi maana yake ni uwezo wa kupambanua mema na mabaya. Kwa mtu kapokea ule uwezo wa kusema hili ni jema na hili ni baya kutokea sehemu nyingine, sio kutokea kwa Mungu. Kiasi kwamba anasema kwamba mabaya ni mema na mema ni mabaya. Siku hizi mtu akiwa anahubiri neno la Kristo sehemu fulani huko katika nchi nyingine, hiyo ni kosa kuhubiri. Wanasema ni hate speech. Mtu akiwa anamhubiri Yesu inaitwa hate speech. Unakamatwa na unapelekwa jela kwa sababu una propagate hate katika society. Kuna shtaka wanalitumia, wanasema unakuwa ni antisocial kwa sababu unahubiri Injili, unahubiri barabarani, ukikamatwa jela. Kwa nini? Hate speech hiyo. Kwa hiyo mabaya ndiyo yamekuwa mazuri na mazuri yamekuwa mabaya. Kwa hiyo utashi wao umeharibika, umebomoshwa. Nini kinachoweza kuurejesha kwenye hali yake ya kawaida, ile hali original ambayo Mungu aliikusudia? Ni sheria ya Bwana, ni kamilifu, huirejesha nafsi, huyarejesha mawazo mahali pake, hurejesha hisia mahali pake. Utakuwa na hisia zilizo sahihi. Kumbuka, umejifunza hisia, umejifunza kuhisi. Kuna hisia nyingine ziko automatic, yani hisia kwa mfano ukigusa moto utaungua, ile ni hisia automatic. Lakini kuna hisia zile ulizojifunza kuhisi mvuto. Umejifunza kwamba vitu fulani vinavutia, vitu gani, vitu fulani vinaridhisha, vitu fulani ndivyo vinavyokukamilisha. Kuna vitu ambavyo usipovipata hivyo wewe huna raha, na watu mpaka huwa wanajiua kwa sababu hawapati hivyo vitu walivyojifunza kwamba hivyo vinawakamilisha. Haya mambo ni wamejifunza sehemu, hawakujifunza kutoka kwa Mungu. Kwa sababu hawakujifunza kutoka kwa Mungu, hayo mambo hayana uhalisia, sio halisi, sio kweli, ni uongo. Wapi utakapoipata kweli? Kwenye neno la Mungu ambako inasema sheria ya Bwana ni kamilifu, huikamilisha nafsi, huifanya nafsi iliyokuwa imebomoshwa, iliyokuwa imevunjwa vunjwa, imeharibiwa, irejee katika namna iliyo sahihi. Labda ni kwa leo niishie kwenye hako ka kipengele kamoja. Kumbuka vipo vingi tumevitaja hapa, ili ni kuache na wazo moja, tusiwe na mawazo mengi ambayo yanaweza yakaishia kukufanya ukakosa kitu kimoja ambacho ni cha muhimu. Sheria ya Bwana hii imekamilika. Sasa na pengine naposema sheria ya Bwana ni sio ile Torati. Kwa hiyo mtu asichukulie Torati zile amri 10. Chukulia sheria ya Bwana kwamba ni neno, ni mwongozo, ni maelekezo, ni maagizo, ni mawazo ya Mungu. Chukulia hivyo. Sheria ya Bwana ni vile Bwana anavyosema. Ni kila neno linalotoka katika kinywa cha Mungu, ni kila mwongozo unaoupata kutoka kwa Mungu, ndiyo sheria ya Bwana hiyo. Kwa hiyo ukifanya hiyo ikawa ni maisha yako ya kila siku, unafanya mambo kwa kufuata mwongozo kutoka kwa Mungu, nafsi yako itarejea kwenye ile original state. Mawazo yako yatakuwa straightened. Utakuwa na amani ya Kristo. Hisia zako zitakuwa ni hisia zilizo sahihi. Hutaendeshwa na hisia. Emotions or feelings zitafuata neno la Kristo. Hata hasira yako itakuwa ni hasira iliyokuwa guided, ni hasira ya Mungu inayotokana na Mungu. Maana Biblia imesema pia hasira hukaa kifuani mwa mpumbavu. Lakini haijasema hivyo tu, imeeleza kwamba hasira ni ghadhabu ni ya Bwana. Kwa hiyo Bwana sio mpumbavu. Anamaanisha kusema kwamba hasira ile inayotokana na hisia tu za huko duniani ndio upumbavu. Lakini Bwana mwenyewe anaghadhabika kutokana na uharibifu ambao umesababishwa na anguko la dunia miongoni mwa wanadamu.
Ana ghadhabu. Kwa hiyo na wewe kuna wakati kuna vitu vitakupa hasira, yaani vinaudhi, vinahuzunisha, vinatia uzito ndani yako ili uchukue hatua. Kwa hiyo hisia zako zitakuwa straightened, zitakuwa right sized, maamuzi yako yatakuwa sawasawa, yatakuwa smart, akili yako itakuwa smart, itafanya mambo vile Bwana anavyotaka. Hiyo ndio sheria ya Bwana itakachokuwezesha kukifanya. Kwa tutaendelea na vipengele vinavyofuata katika sehemu ya 11 na kuendelea. Mungu akubariki sana.